Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili tunaona watu wanamtafuta Yesu, na tukumbuke baada ya Yesu kuwalisha kwa chakula na kutaka kujaribu kumfanya mfalme, naye akapita mbele yao akaondoka. Sasa wanaendelea kumtafuta. Pengine baada ya Yesu kufanya muujiza wa kuongeza zile samaki na mikate, watu wakala, wanatamani pengine wamfanye mfalme, alafu ili tu awe akifanya tu miujiza, awe akila pengine bila kufanya kazi, yani awe akipumzika. Lakini leo basi watu wanaomtafuta Yesu, Yesu anaamua kuambia ukweli kwamba najua tu mnitafuti kwa sababu pengine mna kiu ya neno la Mungu. Hapana, mnanitafuta kwa sababu ya chakula. Yesu anawaambia kitafute chakula ambacho kinadumu milele, na wao wanamuuliza tupatie Baba. Anasema chakula chenyewe ni mimi mwenyewe, kumwamini Yesu. Ndugu zangu wapendwa, ukijaribu kuangalia hawa watu hawakuwa na nia pengine nzuri, walikuwa tu na nia ya kutaka kupata chakula basi pengine, lakini hata katika nia yao hiyo Yesu anawaona na anawasaidia. Hivyo ilivyo, wakati mwingine sisi tunaweza kuwa tunahudhuria pengine sala kanisani, tunaenda maeneo matakatifu, lakini hatuna nia nzuri pengine. Pengine tumenunua nguo zetu mpya, tunataka watu watuone, au pengine tunataka tutafute hata mchumba, tu mazingira ya kanisani tu, yani upo tu, yani kwa sababu wengine umeona wameenda. Lakini nikutie moyo kwamba hata katika nia hiyo bado Yesu atakupata, anaweza kukusaidia, kwa sababu katika kukaa pale utaweza kusikia neno la Mungu likakuchoma ukabadilika. Kwa hiyo tusiwe tu watu wale, tusiwe watu wa kuwashambulia tu watu kusema hawa watu wanakuja kanisani wana vitu vyao, sijui wana nini wana nini, hawabadiliki, wanajifanya tu. Mungu anaweza akawatumia hata katika nia yao hiyo mbaya akawabadilisha, kwa sababu wapo karibu na neno likihubiriwa linakuja kukusikia. Kwa hiyo wanaweza akabadilishwa na neno la Mungu na akawa watu wazuri. Na ndio maana hata kama wewe ni mdhambi, ukifia kanisani au mtu ikitokea pengine gaidi ametokea akawaua watu kanisani, watu watakutangaza kama shahidi, hata kama pengine ulikuwa na dhambi. Lakini kama ulikuwa unasali na ukafia baa, hata kama ulikuwa mtakatifu kiasi gani, pengine watu wakakuulia baa, watu wanaweza kusema wewe kwamba ulikuwa ni mlevi. Kwa hiyo tujitahidi kuwa karibu na maeneo matakatifu. Maeneo matakatifu Mungu utakutana naye kirahisi sana. Katika somo la kwanza tunamsikia Stefano, yule shemasi aliyechaguliwa kati ya wale mashemasi. Ni mtu mtawa, mtu safi, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Watu wamejaribu kuongea naye, kujaribu kumchallenge, watu wa sinagogi la Mahuru wameshindwa. Sasa baada ya kushindwa, wanaamua kutengeneza tuhuma, wanasema huyu mtu alimtukana Mungu na Musa, lakini kwa kweli hakuwa amefanya hivyo. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo ilivyo. Watu wengi wakishindwa kukuangusha, watatengeneza skendo, watatengeneza kila namna ya, yani namna yoyote tu ili kukuangusha, ili tu kukuchafua tu. Kwa hiyo jitahidi kuwa simama imara, na utashangaa, unaona watu wanamtazama Stefano, unaona na sura kama ya malaika. Yaani Mungu ataendelea kukutunza tu, hata kama watu wakikusingizia, wakitafuta mbinu za kukuangusha. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, jitahidi kumtumikia Mungu kwa uaminifu, na utakapomtumikia Mungu kwa uaminifu ujue kabisa mawe na shutuma na kuchukiwa, yani viko wazi wazi. Jitahidi siku zote basi kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu na bila kuwa na wasiwasi, hata pale mahali ambapo vita vinazidi, lakini tambua Mungu yupo na wewe. Nakutakia siku njema.